Moja kwa moja ni kwamba Wizara ya Afya imepanga kukutana na vyama vya wahudumu wa afya Jumanne ijayo katika juhudi za kuepusha mgomo unaotokota wa madaktari. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni anasema mkutano huo utajadili maswala yaliyoibuliwa na madaktari, miongoni mwao kuchelewa kuwaajiri wanagenzi nchini. Mtazamaji huyu hapa Joseph Wakhungu na kina cha taarifa hiyo.
Huku mgomo wa madaktari kote nchini ukitokota, Wizara ya Afya imechukua hatua za haraka kuepusha mzozo wa kiafya. Katibu wa Afya Mary Muthoni amesema Wizara ya Afya imeitisha mkutano wa wadau Jumanne ijayo kujadili matakwa ya madaktari.
And I'm keeping on speaking with the unions, my good friends, that we may have small issues here and there, but we are very committed as a ministry to resolving every other issue. I'm meeting them on Tuesday, and I'm sure after that meeting we should be able to move forward and communicate on the way forward.
Miongoni mwa masuala muhimu yatakayojadiliwa katika mkutano huo ni pamoja na wito wa madaktari wa kuajiriwa mara moja kwa zaidi ya wanagenzi na maofisa wa matibabu 1,000.
But I want them to ask them to remain calm, that we are thinking about them. Professionalism in this country is what we are looking forward to. And that does not keep away from even the graduates that have already trained and are ready to go to the market.
Katibu huyo amehakikishia nchi kwamba wizara yake inapania kusuluhisha masuala yote yaliyoibuliwa na chama cha wahudumu wa afya nchini kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya. Muthoni alizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la upadri huko Kahawa Magharibi, kaunti ya Nairobi.
Bishops and leaders deal with people, human beings. So what we should do is just work together, like what Madam PS has done today, coming to church, speaking to our people as her own people, as a government representative or appointee, to make sure that the church also takes part katika hii hali ya kupigana na madawa ya kulevya.
Joseph Wakhungu, Darubini Wikendi.